Vikosi mbalimbali vinaendelea kujiandaa kukabiliana kwenye mashindano ya shule za upili ngazi ya kitaifa baada ya maeneo mengi nchini kutamatisha mashindano yao juma ama wikendi iliyopita. Ni taarifa ambayo tumeandaliwa naye Samwel Oyondi.
Mabingwa watetezi Kakamega School katika mchezo wa raga, St Anthony Kitale magongo ya wavulana, Laiser Hill na Kayatiwi basketball ya kinadada na wavulana na St Anne Sega handiball ya kinadada walifanikiwa kutetea ubingwa wao katika mashindano ya maeneo tofauti. Washindi wengine wanajumuisha Tigoi na St Luke Kimilili katika mchezo wa handiball ya kinadada na wavulana, huku Meru School ikiwakilisha mkoa wa Mashariki katika mchezo wa raga. St Mary's Yala kutoka Nyanza, Upper Hill kutoka Nairobi na Menengai kutoka mkondo wa Bonde la Ufa walitamba kwenye mechi za raga, wengine wakijumuisha Miathene kutoka Mashariki, Alliance kutoka mkoa wa Kati, nayo Gala wakiwakilisha mkoa wa Pwani. Shule nyingine zilizofuzu ni pamoja na Kisumu Day kutoka Nyanza, Kangaroo kutoka Mashariki, Thika High kutoka mkoa wa Kati, Shimo la Tewa kutoka mkoa wa Pwani na Meru School wakiratibiwa kumenyana kwenye magongo ya wavulana. Magongo ya kinadada itashuhudia Sinyolo kutoka Nyanza, St Joseph's Kibwezi kutoka Mashariki, Kerugoya wakiwakilisha mkoa wa Kati, huku Lavana kutoka Nairobi, Trans Nzoia Mixed na Moi Girls Marsabit wakiwakilisha mikoa ya Mashariki na Bonde la Ufa mtawalia. Mkoa wa Kaskazini Mashariki ungali kuandaa fainali zake kuteua vikosi vitakavyowakilisha mkoa huo. Samwel Oyondi, Kurunzi Viwanjani.
Na kama ilivyo ada kupitia jumbe zenu, anasema hakika napenda matangazo na vipindi vya West TV. Reverend Rufus Etenyi wa Mirembe kule Khwisero, Samson Mwachi Shune akiwa na Noel Mwachi wakiwa Chemuche Kabras, wanaomba wanaume na wanawake waki.